Ina wachezaji wengi wenye vipaji vya kuchezea kabumbu, wana ujuzi mwingi wa kuchezea kandanda. Ukiangalia kikosi hicho cha Zanzibar kina wachezaji wengi wanaocheza ligi kuu soka Tanzania bara na wameanza leo. Yupo Mwinyi Haji anayecheza Yanga, Abdallah Hera anacheza Azam, Mohamed Isa anacheza Mtibwa, Mudathir Yahya anacheza Singida na Selemani Kasim Selemba anacheza Majimaji na kocha ni Hemedi Suleimani Ali ama Hemedi Morocco. Sasa tuweze kuona, na kuna wachezaji 8 ambao wametokea ligi kuu soka Tanzania bara, na hao Rwanda wana wachezaji wengi mchanganyiko, lakini wengi wanatoka timu ya APR Football Club. Na ukiangalia golini kule kama kawaida anasimama mlinda mlango Kimenyi Ive. Ukiangalia mfumo wao ni 4-4-2 flat wanacheza leo hii wakiwa chini ya kocha Antoine Hey. Hapa Machakos, karibu sana dimba la Kenyatta Stadium Machakos, Kenya. Mpambano wa kundi A, CECAFA Senior Challenge Cup, Zanzibar ama Zanzibar Heroes kama wanavyofahamika, wakicheza na Rwanda Amavubi. Nani atapata alama tatu ama watagawana ama matokeo yatakuwa namna gani? Hicho ni kitendawili. Naitwa Baraka Mpenja, sauti ya radi. Tuko hapa Machakos, nitakuwa na Clifford Mario Ndimbo kukuletea maelezo haya kwa dakika zote 90. Selembe, Mwinyi Haji Ngwali, Zanzibar wakianza kugongeana kabumbu mapema kabisa. Abdulaziz Makame, Mudathir Yahya, referee anasema ni foul.
Kujihakikishia pointi zozote ni jambo la msingi zaidi.
Tuweze kuona anafanya makosa mlinzi ule Faisal Kimenyi Ive, goalkeeper wa Rwanda, anafoka kwamba mnampaje nafasi ya kumwachia kijana ule Faisal Salum Abdallah, akaachia mkwaju.
Maeneo kama yale ni kitu kizuri hicho ambacho
Selembe jaribu kuingia kule, Omborenga Fiti na jaza ndani kule,
hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Rwanda kuweza kupata bao la uongozi na unaona jinsi ambavyo ilivyokuwa, angalia ilipopitishwa pembeni huku, anatazamwa nani yupo kule. Kama ingewahi kidogo tu pengine sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine, na wamepata kona hiyo kama unavyoona.
inamiminwa kona kule, poteza nafasi tena Rwanda. Angeweza kujitwisha, ilikuwa dhahma kwa Zanzibar. Kijana yule Hakizimana Muhajir, wewe ni mdogo wake na Haruna Niyonzima kabisa.
Shabiki wanapata burudani kubwa zaidi, lakini walimu wanakuwa na pressure zaidi wakati wote wa mchezo, na matokeo pia ambayo si chanya yanamfanya mwalimu kuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Kwa hivyo ndio maana unaona walimu hawatulii pia.
Shuti lile la kijana yule Hakizimana Muhajir, ni kijana, naposema ni kijana, ni kijana kweli, miaka 23 akicheza APR, moja kati ya miamba ya soka ya Rwanda. Hakizimana Muhajir kachezewa foul, refa anasema weka free kick hapo, na ni mpigaji mzuri wa free kick Hakizimana Muhajiri. Msimu 2015-16 alifunga magoli 16 na kati ya hayo Ndimbo magoli 8 ni free kick. Unaweza kuona kwamba si mchezaji wa kumwacha maeneo kama hayo, anaweza akakuathiri. Hakizimana Muhajir, vipimo vimeenda kombo.
Muhimu katika mashindano haya ambayo kutoka kwenye hatua ya makundi yanakupeleka moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali. Maanake
Kadi ya njano inatoka kwa Abdallah Heri, alimpiga mtu kwanja wakati akijaribu kuoverlap upande ule wa kulia, kwa anajaribu kwenda kijana ule Nshuti Innocent kataka kucheza tackling akaukosa mpira akacheza mwili. Ibrahim Mohamed Said, Mudathir Yahya aliachia kombora dakika 31, lakini hesabu zile zikashindwa kutimia na kuiandikia Zanzibar bao la kuongoza, bado ni bila bila.
Alifanya jaribio zuri sana Ndimbo hii.
Na Mudathir hii si mara yake ya kwanza, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa maeneo kama yale, amekuwa akijaribu kupiga kama hivyo. Unaona kwamba kile ambacho alikuwa anakitarajia kukifanya hakikuwa kitu kibaya.
Zanzibar na mashindano haya kama alivyosema Ndimbo, ukitoka hatua makundi nusu fainali inajazwa ndani kule, weka ndani kule, yes! Mambo yamepamba moto, mambo ni moto, mambo ni fire. Zanzibar Heroes wanapachika bao la kuongoza, dakika ikienda 35 wanafurahia kile ambacho kimetokea sasa. Maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba wameshanyanyuka kushangilia bao safi sana, ilimiminwa ndani akajitwisha na kuweka kitu kambani. Mudathir Yahya Abbas, moja kati ya maestro midfielder ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Zanzibar wako hapa na Watanzania wanafurahia. Angalia ilivyomiminwa Ndimbo.
Unamuona Mudathir jinsi ambavyo alijiweka, nani ambaye alikuwa anamchunga, yuko mwenyewe, mpira ulivyofika yuko na uhuru wa kuweza kufanya kile ambacho amekifanya. Angalia mabeki wawili wa Rwanda wote wako pale, lakini hakuna anayemkaba, kila mmoja yuko anakaba kivuli chake. Kwa hivyo
Yupo pale Hakizima na Muhajiri na Imanishimwe Emmanuel atacheza nane. Hakizima na Muhajir, cheza golikipa Mohamed Abdulrahman, kaambia kaka, hata kama unasifiwa kupiga free kick, nina miaka 32. Mchezaji jezi nambari 7 uwanjani bila Mahire Abed, lakini pia Shuti Inose hayupo. Jaribu kuingiza ndani kule, Hakizima anaingiza ndani kule, nafasi nzuri Muhajir. Hakizima na Muhajir, yule ambaye tulikuwa tunamsema sana kwamba ni mtaalamu wa kupiga free kick, anaweka level hapa Machakos, uwanja wa Kenyatta, bao ni 1-1, Zanzibar 1. Angalia namna mambo yalivyokwenda Ndimbo.
angalia kule, hakuna mtu wa kumchunga, inaingizwa, inamkuta yuko mwenyewe peke yake, hakuna mtu anayemgasi. Maanake ni kwamba anachofanya ni nini? Ni kutupia tu, na hizi mara nyingi huwa ni dakika mbaya zaidi kwa timu unapokuwa umetoka mapumziko, unaporudi tunasema kwamba ule umakini unakuwa bado haujakaa sawa sawa, angalau mpaka
Inajazwa ndani kule, Zanzibar Heroes wanatafuta nafasi ya kupenya ngome ya ulinzi. Nafasi nzuri sana ile. Weka kule Mohamed Issa! Bao la pili kwa Zanzibar Heroes. Mambo ni fire fire, mambo ni moto. Bao la pili, moja kati ya shuti kali, anaifanyia kazi nzuri sana Zanzibar Heroes. Wanaonyesha kiwango murwa sana, kiwango maridhawa. Na ni kijana ambaye alifanya kazi nzuri. Tazama hii Ndimbo.
hii haikuwa na namna yoyote zaidi ya Rwanda kuweza kukubali kuadhibiwa kwa sababu namna ambavyo shambulizi walilifanya Zanzibar. Angalia wachezaji watatu walikuwa wako wenyewe, hakuna mtu ambaye alikuwa anawadhibiti wachezaji hawa. Kwa hivyo ama kwa hakika kama wangeweza kukosa goli hili, basi ingekuwa ni moja kati ya nafasi adimu sana kuweza kupatikana. Hakizima na tuone.
Akisema na cheza golikipa. Anasave vizuri sana. Ni Rwanda tena. Imanishimwe Emmanuel ajaza ndani kule. Nionzi Maalim. Shuti la kwenda juu ya lango. Wanaanza chap chap, wataka kufanya counter attack. Faisal Abdallah anageuza upande wa pili sasa. Hii ni nafasi nzuri sana. Hamis sasa anafinya safi sana. Hamis! Maridadi sana. Utaniua wewe kijana. Mambo ni fire. Utulivu mkubwa, concentration ya maana sana. Counter attack. Mambo ni balaa, yanawaka waka, fire fire.
Ama kwa hakika unaona ni mchezaji ambaye alijua anafanya nini, anamfinya mtu, anamtazama goalkeeper, anachagua upande ambao kipa mwenyewe ameshindwa nini cha kufanya. Amefunga moja kati ya magoli mazuri sana, amepata muda, ametulia, amekuwa na maamuzi. Tazama, amekwenda, alikuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja, lakini akajua yule beki angekwenda kule naye angemfuata kule kule, akamfinya, akatulia, akamtazama kipa, akamchambua kwenye upande ambao ama kwa hakika hakuna ubishi. Ni moja kati ya magoli mazuri. Mara nyingi makocha wengi huwa wanabadilisha plani zao, hasa unapokuwa unaongozwa kwa magoli matatu kama hivyo kwa moja, na dakika zikiwa ndio hizo ambazo ziko ukingoni kabisa.
Plani huwa inabadilika na hata aina ya wachezaji unaowaingiza, manake ni kwamba unakwenda kubadili ile plani yako.
Shuti Lola Abdulaziz Makame naye akataka kuokota embe dodo. Karie Seif Abdallah anapiga out pass nzuri sana, weka ndani kule. Hapa na Lek wanajaribu kusogea sasa Rwanda, akizima na Mhajiri. Pasi nzuri Nyonzi Mali, wanapoteza umiliki. Mohamed Issa Banga, dakika 90 zimemalizika, point 3 kwa Zanzibar Heroes. Amavubi wakiwa hawajapata kitu, angalau wamepata goli moja labda la kujifariji, lakini mechi mbili wanafungwa magoli matano wakifunga moja. Zanzibar wakianza vizuri CECAFA Senior Challenge Cup kwa kiwango kizuri. Kana huo ndio uwiano wa takwimu kubwa, ni magoli 3 kwa Zanzibar, bao 1 kwa Rwanda. Mashuti ambayo yamelenga lango 5 kwa Zanzibar, 4 kwa Rwanda. Pengine ndimbu utapitia hizi takwimu, lakini kubwa umiliki wa kandanda Zanzibar wameenjoy sana kwa dakika zote 90, asilimia 57 kwa 43.
Na hii inaonyesha kwamba unapokuwa na shot on target 5 halafu ukafunga goli 3, manake ni kwamba umekuwa ni mtumiaji mzuri wa nafasi ambazo unazipata, kwa sababu ukiwaangalia Rwanda wana shot on target 4 lakini wametumia moja tu peke yake, wakati wenzao 5 na wametumia 3. Manake hiyo ni nzuri zaidi kwa upande wao, na hii manake ni kwamba inawafanya Zanzibar pia kuweza kupata morali zaidi kwenye mechi ambayo inakuja. Angalia jinsi ambavyo wamemiliki mpira, walipoteza mchezo wao wakarudi mpaka kwenye 55. Baadaye mwalimu akagundua nini ambacho kinatakiwa, akaweza kufanya mabadiliko ambayo yaliweza kuwasaidia kuweza kurejeshea mchezo wao.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.